Mtazamaji wa kipindi hiki cha Domi, ikiwa tena ni siku nyingine ambayo Bwana amefanya, mimi na wewe tumeweza tena kukutana kwa mara nyingine tena. Ninayo furaha kubwa sana kuungana na wewe mtazamaji wangu katika kipindi hiki cha Domi, haswa haswa wewe kijana ambaye unanitazama wakati huu kupitia Efatha TV. Kipindi hewani ni Domi, mtangazaji wako ni mimi Vace Edward, lakini pia humu ndani siko peke yangu, nitakuwa na mgeni wangu ambaye yeye ataenda kujitambulisha, anaitwa nani, anatokea wapi, anahusika na nini, lakini tutaenda kujadili mada nzuri sana ambayo leo tumekuandalia kijana mwenzetu ambaye unatutazama kupitia kipindi hiki cha Domi. Twende mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ndani yangu nimebeba.
Wewe ni kimbilio. Mifupa mikavu umeipa nyama, inaishi kwa utukufu wako. Usingenihurumia Bwana, ingekuwaje? Usinge Wahehe wasema njoo,
Basi kama nilivyokuambia kuwa humu ndani siko peke yangu, niko na mgeni wangu ambaye hata yeye na kujitambulisha. Lakini kabla tujaendelea mbele kidogo, nipende kukumbusha wiki za nyuma tulikuwa na mada ambazo pia zilikuwa zinahusiana na mfungo. Kama tunavyojua kwamba mwezi wa 5 ulikuwa ni mwezi wa mfungo, wanaifuata wote tulikuwa katika mfungo wa maombi. Na tumeona ni namna gani watumishi wa Mungu walikuwa wanapanda kila mmoja kwa nafasi yake kutuelekeza ni namna gani tunatakiwa tuenende katika mwezi huu wa mfungo. Lakini pia tulikuwa na vijana ambao wao walikuwa wanatoa maoni yao kuhusu mwezi huu wa mfungo. Lakini pia tukamalizia na askofu ambaye yeye alielezea juu ya mfungo, na tukaona mambo mengi sana ambayo askofu ameelezea kupitia kipindi kilichopita cha Domi. Lakini sasa siku hii ya leo tuna mada ya kitofauti sana, kwa sababu tulishamaliza mfungo na tumeingia tena katika mwezi wa 6, mwezi wa harakati huu. Tunaona kwamba mambo mengi ambayo yanaendelea sana, na tunaona kwamba vijana tuko katika harakati nyingi sana la kukuza taifa letu. Kama tunavyojua kwamba kijana ana uwezo mkubwa sana wa kujenga taifa lake la leo, lakini pia hata la kesho. Humu ndani nilikwambia kuwa siko peke yangu, niko na mgeni wangu ambaye ataenda kujitambulisha, anaitwa nani, anatokea wapi, na tutaenda kujadili mada yetu ya leo ambayo inasema kuwa uchumi unatumika kama kipimo cha upendo na uaminifu katika mahusiano. Basi mwanasaikolojia wa leo ataenda kutuelezea ni namna gani uchumi unatumika kama kiashiria cha upendo katika mahusiano. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu tena kwa mara nyingine, maanake ni muda.
Yeah.
Okay, unaweza ukajitambulisha kwa faida ya mtazamaji ambaye hakufahamu au hajawahi kukuona.
Okay, mimi naitwa Eva Mercury Msaki, ni mwanasaikolojia.
Ndio. Karibu sana.
Asante.
Mada inasema kuwa uchumi unatumika kama kipimo cha upendo katika upendo na uaminifu katika mahusiano. Kabla tujaanza kipindi hapa tulikuwa tuna mazungumzo kwanza, ukasema kwamba mimi ukaniuliza wewe upendi hela? Mimi nazipenda. Wewe mwenzangu?
Hamna mtu asiyependa hela.
Yes, of course hakuna mtu ambaye hapendi hela.
Yeah, lakini
Kila mtu anapenda hela, na ndio maana watu kila siku wanatafuta, wanapambana.
yes, ni kweli.
Sasa inategemea na hizo hela unazipendaje? Na ndio maana tumesema kwamba je, ni kweli uchumi unatumika kama kipimo cha upendo au uaminifu katika mahusiano? Tuanzie kwanza hapa.
Hatuwezi kusema kwamba ni kipimo ambacho kitaweza kupima uaminifu katika mahusiano, lakini hata upendo kwenye mahusiano.
Ndio.
Mapenzi au upendo ni wewe mwenyewe namna gani ambavyo unajisikia kutokana na huyo mtu ambaye yupo au amekuja kwenye maisha yako na umetaka kuanza naye maisha, umependa kuwa naye.
Yes, kweli. Ndio. Ndio.
Kila mtu kuna kitu chake ambacho kinamvutia kwa mtu.
Kweli kabisa. Ndio.
Mtu anaweza kaja amevutiwa na nywele zako, mtu akawa amevutiwa na exactly structure yako, tabia yako.
Ndio. Miwani yako hiyo ulovaa. Okay.
Kila mmoja ana perception yake mwenyewe kutokana na mazingira aliyokuwa nayo, namna alivyofundishwa upendo ni nini, namna alivyoonyeshwa upendo unakuwaje.
Yes.
Kwa hiyo tunatofautiana.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo mwingine anaweza akasema kwamba pesa mimi lazima iwe kipaumbele, na ukinipa pesa hivyo ndo unavyopenda, naona kama unapenda, naona kama unanipenda.
Unampenda, yani anapendwa.
Mwingine sio lazima pesa, lakini unipe attention, emotionally uwe available, uwe na mimi, unisapoti, unisikilize tu.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo ni namna ambavyo mtu mwenyewe ana perceive upendo na amekuwa kwa namna kwenye mazingira ambayo amefundishwa upendo ndo kwa hivi. Na sometimes pia mwingine anaweza akawa kile alichokosa kwenye mazingira yake akikipata basi ndo anawaza kwamba huu ni upendo na hivi ndivyo ambavyo lazima unipende kutokana na kile kitu ambacho nimekikosa kwenye maisha yangu.
Yes. Kwa hiyo kama ukikosa kitu kwenye maisha yako ukampata mtu akakupa hiko kitu, labda ukawa na mtu kwenye mahusiano akatimiza hiko kitu, hapo tayari ni upendo.
Okay, psychologically mtu anapokuwa ana miss kitu anakuwa na curiosity ya kuweza kutaka kujua kwa nini nimekikosa na nikipata nitajisikiaje.
Yes. Nakipataje? Yes.
Hicho ndo kitu ambacho binadamu wengi tunacho, kwa sababu sasa hivi unataka kitu ambacho hauna, kwa sababu ukijui, na unaweza kujua unakipataje, lakini haujajua the feeling ambayo utasikia baada ya kupata kile kitu.
Wanacho. Yes. Na hujui unakipataje.
Kwa hiyo una assume kwamba nikipata kitu fulani nitakuwa na furaha. Ndio maana hata wafanyabiashara na mabilionea, nikipata milioni 10, maisha yangu yatakuwa sawa. Akiipata, akizoea, anakuwa comfortable na anasema hebu ngoja nijaribu tena kupata bilioni 1.
Ndio.
Kwa hiyo ni namna ambayo uumbaji wa Mungu umetuumba kwamba tunakuwa na ile matamanio ya kupata zaidi pale ambapo umepata kitu fulani na umeweza kukijua kabisa, nishajisikia kwa namna hii, let me try another thing. Hiyo ni curiosity ambayo kila binadamu anayo.
Okay, sawa. Kabla tujaendelea, nipende kusoma kitabu cha Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 14. Nao unasema hivi: mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mstari wa 11 sasa unaelezea, moyo wa mumewe humwamini, wala hatokosa kupata mapato. Okay? Na mstari wa 12 unaelezea kuwa humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Mstari wa 13 unaendelea, hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo, afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Hapa katika kitabu cha Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 14 inaelezea mke mwema ni mtu wa aina gani. Lakini mwishoni kabisa mstari wa 14 amemalizia na kumfananisha kuwa huyu mke mwema anafanana na merikebu za biashara. Hii merikebu ni kama meli kubwa ambayo imebeba vitu vya thamani, si ndivyo?
Yes.
Sasa hapa tunaanzia mke mwema. Mke mwema ni yupi? Mke mwema ni yule ambaye anapenda pesa. Mke mwema ni yule ambaye ataanza na mpenzi wake kuanzia chini, atapanda naye juu, au watavuna wote kwa pamoja, au ni yupi kwa upande wako?
Okay. Siwezi nikasema mke mwema straight kwamba ni yule anayeanzia chini kwenda juu, kwa sababu hata yule anayeanzia chini kwenda juu ana expect kupata hela, ana trust.
Ndio. Ndio.
Na hata yule ambaye kabla ya kuanza chini anategemea kupata hela kutokana na namna ambavyo yeye mwenyewe ana perceive relationship au kama nilivyosema mwanzo, mapenzi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hakuna actual definition ya mke mwema according to namna ambavyo unafikiria.
Unaelewa.
Inategemea na mwanaume anataka nini, kwa sababu tumeumbwa kuwa wanawake kuwa wasaidizi wa wanaume.
Ndio.
Kwa hiyo mwanaume yeye binafsi ndo atajua anataka mke wa aina gani. Kuna mwanaume hataki mke ambaye hapendi hela.
Kabisa.
Yeye hiyo anachukua kama ni motivation ya kuweza kupata hela zaidi, au atasema kwamba mwanamke ambaye anapenda hela ndo atajichangamsha kupata akili ya kutafuta hela zaidi.
Ndio.
Mwingine anasema natamani nipate mwanamke ambaye atanielewa jinsi nilivyo, akubaliane na hali yangu, tuende hivi tulivyo, regardless awe na hela au asiwe na hela.
Ndivyo. Asiwe nayo. Okay.
Mwingine atasema mimi natamani nipate mwanamke ambaye sio mrembo, labda hana mambo mengi, kwa namna yake atakavyo yeye wiwa na kujisikia na kutamani na kupenda.
Ndivyo.
Yes. Kwa hiyo ni namna ambavyo nyie wawili kwenye mahusiano Mmekubaliana, mmejuana, mmechukuliana, na kila mmoja kwa namna ambavyo amevutiwa na mwenzake au amempenda mwenzake.
Mmekubaliana. Vipi? Okay. Mhm. Mwenzie. Sawa.
Kwa hiyo hakuna ile actually kusema mwanamke mwema lazima awe hivi, awe structured hivi. Ni kutokana na vile ambavyo kila mmoja Mungu ametuumba kwa namna yake na hatufanani. Kwa hiyo tutavutiwa na kile ambacho tutafananishwa nacho.
Mhm.
Wewe utapata saizi yako au yule ambaye wewe utamtaka, unaona huyu kweli ni mume ambaye ataniongoza, huyu ni mume ambaye nitamsikiliza, kwa sababu kwa sisi wanawake upate mwanaume ambaye utasema hiki kichwa ndio kitakachoniongoza maisha yangu yote.
Ataongoza familia.
Na exactly, na wewe utakaa chini kuweza kumsikiliza yale ambayo atakuongoza na wewe kukubaliana nayo.
Ndio.
Maanake utakuwa na vitu ambavyo unavitamani kutoka kwa mwanaume au wa namna fulani, ili uweze kusubmit na kuweza kumsikiliza throughout.
Okay.
So same as to men.
Okay, sawa. Mtazamaji wa kipindi cha Domi, kijana mwenzangu ambaye unaniangalia wakati huu kupitia Efata TV, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 06 24 62 86 15. Nami nitaenda kusoma ujumbe wako juu ya mada yetu ya leo. Uchumi unatumika kama kipimo cha upendo na uaminifu katika mahusiano. Mimi niko tayari kusikiliza maoni yenu kama nyinyi vijana ambao mnaona kwamba ni sahihi kwamba uchumi unatumika kama kipimo au kipimo au kitu ambacho kitaleta upendo kwenye mahusiano. Lakini pia kuna wale wengine ambao wanakataa. Kwa upande wangu mimi sidhani kama ni kweli. Of course mimi ni Mchaga na Wachaga tunapenda hela. Lakini sidhani kama ni kweli kwamba uchumi ni kitu ambacho kitaleta upendo au kitaleta uaminifu kwenye mahusiano. Unakuta unaweza ukawa na mwanaume ambaye ana pesa, ana maisha mazuri, ana kila kitu ndani, lakini bado ukawa unanyanyaswa, hamna ule upendo. Na tunaona familia nyingi sana hata katika mitaa yetu au jamii zetu, tunaona kwamba kuna ile familia ambayo ipo ina maisha, yani ina kila kitu ndani, lakini kuna ile amani ya moyo, mtu anakosa amani ya moyo, kuna upendo watu wanakosa kwenye hiyo familia. Unakuta mwingine anakuambia kwamba mimi nina kila kitu ndani, lakini mwanaume wangu akinikuta nimetoka tu nje inakuwa ni sababu, yani akinikuta nimefanya hiki inakuwa vitu kama hivyo. Sasa kuna wale sasa mabinti, yani tuseme sisi mabinti sasa. Ehe, tumetofautiana. Kuna ambaye hapendi na wewe umesema unapenda, mimi mwenyewe nazipenda. Lakini sasa kuna yule mwingine ambaye anasema kwamba mimi nakataa kwamba uchumi ndio kitu ambacho kina umuhimu sana kwenye maisha ya sasa. Wewe unaona ni kwa sababu gani mtu kama huyo anaongelea kwamba uchumi ndicho tuseme si ni chanzo, si ndio kitu ambacho kinasababisha upendo na uaminifu kwenye mahusiano? Wewe unahisi ni kwa sababu gani mtu huyo anasema kwamba mimi naamini hivyo?
Okay. Kama nilivyoanza awali, nikakuelekeza kwamba yeye anaamini hivyo kutokana na mazingira ambayo amekuwa, namna ambavyo amefundishwa, kiwango cha elimu aliyofika, mazingira aliyopitia kwenye maisha, changamoto zake za kila siku ndo zinajenga tunasema beliefs zetu au imani zetu na kuamini kwetu kwenye vitu.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo msichana anayesema kwamba mimi uchumi lazima uwepo, it's either kuna position amefika, either kiuchumi yeye mwenyewe ameona anataka apate zaidi yake, labda mazingira aliyotoka, either familia au watu waliomzunguka, kuna vitu ameviona vikamtengenezea taswira kwamba mimi hela lazima ikiwe kitu kipaumbele changu, na pia labda elimu aliyopata ameona kabisa hapa mwanaume lazima awe financially stable ili aweze kuwa naye.
Ndio. Mhm. Ehe. Ndio. Mhm.
Na kitu kingine ni kwamba wanawake tuna kwenye mahusiano tunapenda security. Security ni ile namna ya kuweza kujiamini kwamba mwanaume wako anaweza kufanya chochote kile.
Mhm.
Umeelewa? Anaweza kusaidia chochote kile. Kwamba unajua nikiingia kwenye mahusiano, nikiingia kwenye ndoa, najua kabisa sitapata shida ya matumizi ya nyumbani, watoto wangu watakuwa covered, kwa sababu sisi wanawake tumeumbwa kuweza kuwasikiliza wanaume zetu, kuweza kufuata kile wanachokiongea na pia kuweza kuwa pamoja nao kutokana na namna ambavyo wao watakuwa wametengeneza structure ya kuweza kuwa nao.
Ndio.
Sisi ni kama wasaidizi, kwa hiyo ni kama security.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake ya kuweza kuspecify na kuweza kuona huyu mwanaume wangu as long as anafanya hiki, basi hii security it is way enough for me kuweza kuaccommodate na maisha yake na kuweza kukaa naye.
Mm.
Na mwingine anasema kwa staili hii sintaweza na sintakuwa submissive, kwa sababu kuna namna ambayo mwanaume, hata wewe ukiwa una pesa mwanamke, kuna namna ambavyo you feel kwamba you can do anything.
Okay. Sitaweza. Mm.
Kuna that power ambayo inakuwa within you ambayo unaona kabisa huwezi ukasubmit kwa mwanaume ambaye yupo chini yako, chini ya kiwango chako cha kipato chako.
Mm. Ndio, na ndio maana anasema kwamba mwanamke jitahidi uwe na elimu yako itakuongoza.
Yes, itakuongoza, itakupa maarifa ya kuweza kujua ni vitu gani ambavyo unataka, wapi pa kusettle, nini cha kuangalia kabla ya kuingia kwenye mahusiano.
Yes. Ndio.
Pesa ndio ni nzuri, lakini kwa namna gani? Kwa sababu pesa ndio sio kila kitu, tabia pia ni kila kitu kwenye mahusiano au kwenye maisha yote, kwa sababu unaweza ukawa na pesa lakini na personality ambayo sio nzuri na tabia ambayo haiko sawa.
Kila kitu.
Huwezi just ukasettle na mwanaume na hela alafu tabia yake ikawa sio nzuri, automatically hautakuwa na furaha.
Ndio.
Lakini ni kile kitu ambacho wewe umesema unakitaka kwenye maisha, kwamba nataka mwanaume ambaye labda anamcha Mungu, ana tabia ya upendo, anakuwa kind, sio kwa wewe peke yako, bali kwa watu wote kwenye jamii, ana akili, ana hekima, ana busara, umenielewa?
Okay.
Yes, ana hela labda kiwango fulani, lakini kinaweza katu accommodate kama wanafamilia tukaweza kuendelea kuishi.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kupata mtu ambaye unamtaka, lakini kwa mazingira ambayo anaweza akafanya wote wawili mkaweza kupendana na kufurahiana.
Okay.
Umetoa mfano hapo kwamba kuna nyumba ambazo mtu anaweza akakaa akawa asiwe na amani, asiwe na furaha, lakini inatokana na vitu ambavyo nyewe wawili mmeweza kukaa chini na kuweza kukubaliana.
Yes. Ndio.
Tunapoanza mahusiano, lazima ujue unataka nini.
Kwenye hayo mahusiano.
Yes, kwa nini unaingia kwenye mahusiano?
Ndio.
Umeelewa? Unapata nini out of hiyo relationship? Kipi una achieve kwenye hayo mahusiano?
Okay. Mhm.
Kipi ambacho kitakupa faida kwenye hayo mahusiano? Unataka tabia gani zikuongoze? Unataka mtu wa aina gani akuelekeze? Unataka mtu mwenye mawazo gani, mwenye perception gani kwenye mazingira yake aliyotoka, aliweza kukutana na changamoto gani, amezipasive au amezichukulia, zimemjengea mtazamo gani wa maisha.
Ndio.
Hiyo yote waga hatuviangalii kama mabinti, na vinatufanya baadaye unaingia kwenye mahusiano, ndio ana hela, lakini tabia yake inakuwa sio nzuri, automatically huwezi kupata amani out of that.
Sio nzuri. Yes.
Kwa hiyo lazima ujue vitu ambavyo vya kuangalia, mtu ametoka kwenye familia aina gani, imemtreat namna gani, out of that treatment ameweza kupata mawazo ya namna gani.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi ambavyo hela ndio ya msingi, lakini hivyo pia ni vya msingi sana, kwa sababu itafanya uweze kuenjoy hii hela au uweze kujutia.
Okay. Yaani wewe bado uko na hela tu. Okay.
Ndio, kwa sababu ndo mada ambayo
Okay, hapo katika maongezi yako umesema kwamba kuna mwingine anaingia kwenye mahusiano lakini haelewi anaingia kwenye mahusiano anataka mtu aina gani.
ipo hapo.
Umesema kuna mcha Mungu lakini pia kuna mtu ambaye ana hela. Kwa upande wako kwanza tuanzie hapo, wewe mcha Mungu au mtu mwenye hela?
Hela haikae kwa mtu ambaye hana Mungu.
Na kuna wengine wana hela lakini matendo yao hayampendezi Mungu. Na ndio maana unakuta kuna wengine wanajiunga na hizi Freemason, wengine wanafanya vitu wao na
Kwa nini uvutiwe na mtu mpaka anaingia Freemason?
sasa mwingine si unakuwa hujui Eva, unakuwa uelewi, unakuta yaani tayari ushaingia.
Maanake na umeokoka.
Sasa hapo kwenye kuokoka, wengine hawajaokoka. Yaani tuchukulie kwamba wengine ambao hawajaokoka wako nje na uokovu.
Okay, hiyo it's a matter of more spiritual warfare.
Mhm.
Ni spiritual thing, kwa sababu mimi na believe mimi nimeokoka.
Ndio.
Kwa hiyo na believe kwamba siwezi kumattract mtu ambaye yupo kwenye mambo ya shetani.
Yes.
Atakuwa na hela ndio, lakini atakuwa anamcha Mungu, atakuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu my spirit haialign na yule mtu.
Okay.
Mimi nafsi yangu haialign na mtu ambaye yuko na shetani, kwa sababu sio njia ambayo hamna kitu ambacho kitamvutia kwangu, kwa sababu nipo nje ya dunia yake kabisa.
Sawa. Okay. Sawa.
Yeah.
Lakini kabla sijaendelea, nakumbuka kuna story moja nishai kuionaga kwenye mitandao ya kijamii. Huyo dada alikuwa ameokoka, lakini huo uokovu wake nahisi ulikuwa unasuasua, na ndio maana alishindwa kujua hivyo vitu vyote ambavyo vimempata mpenzi wake. Huyo dada alikuwa ameokoka na anaenda kila Ijumaa Kanisani kwenye mkesha. Lakini kitu ambacho kilichomkuta ni kwamba alikuja akatongozwa na mkaka ambaye anakwambia ana hela, ana kila kitu, anakaa kwenye lijumba likubwa, lakini huyo mkaka mwisho wa siku akawa anachukua damu, yani zile I mean kwamba akiingia katika siku zake ile damu anainywa yule kaka. Lakini sasa yule dada akawa anavumilia, anashindwa kuambia wazazi wake kutokana tayari ameshafanyaje, ameshampenda. Ikaenda ikaenda ikaenda, mchungaji akaendaga kwa mchungaji na anavyoelezea anasema kwamba alienda, ilikuwa ni Ijumaa kwenye maombi, mchungaji akamuita akamwambia kuna kitu ambacho unaishi nacho ndani kwako sio sahihi na wewe umeokoka. Je, uwezi au ukioni iko kitu ambacho wewe unaona kwamba kinakumaliza? Maana alikuwa anaumwa sana, anavyoelezea. Anaumwa sana, anaumwa, anaumwa. Lakini alikuwa hajui shida ni nini, lakini kumbe ni huyo mwanaume wake. Na huyo mwanaume wake yuko katika hizo imani kwamba alishaambiwa kwamba ukishaleta damu ya mpenzi wako utafanikiwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hakwenda mbali yani na familia yake, yani hakuhangaika na familia yake. Aliona kwamba mpenzi wake ni mtu wa kufanyaje, wa kumtumia kama chanzo chake cha utajiri. Kuna watu ambao tumeokoka tunaelewa kwamba hatuwezi tukajiunganisha na hao watu ambao wanamtumikia shetani au wako chini ya shetani. Lakini kuna wale ambao bado hawajajua uokovu au hawajauelewa uokovu ni nini, hawajampokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na ndio maana unakuta wanaingia kwenye hivyo kwenye hao watu au wanaingia kwenye hizo issue ambazo wao wenyewe hawajui wameingiaje, kutokana na nini? Tamaa. Ukishaweka tamaa mbele, utamani kwamba mimi nataka maisha mazuri, nataka familia yangu iishi vizuri, nataka nivae vizuri, nataka nipande range, nifanyaje? Haujui huyo mtu kazifanyaje, kazitafutaje hizo hela, kazipataje? Ndio mwisho wa siku unakuta kwamba mtu fulani si alikuwa na mtu fulani, mara amekufa, mara si amekutwa hapa, sio amefungashwa fungashwa ametupwa baharini. Kutokana na nini? Mtu anaingia kwenye sehemu nyingine ambazo yeye mwenyewe hajakubali kuamua kuokoka. Laiti kwamba angekuwa ameokoka, amesimama kabisa katika imani, angeona kabisa huyu mtu anafaa au huyu mtu hafai. Lakini pia kitu kingine mimi napenda kushare na vijana ni mafanikio ya haraka. Kuna watu hawataki kufanya chochote, majobless, wako tu nyumbani wadada, lakini pia kuna wakaka ambao wako pia majumbani hawataki kufanya chochote. Wanategemea kwamba mimi natamani nimpate mtu ambaye atanipa pesa, natamani nimpate mwanaume ambaye atanihudumia kila kitu. Sio mimi tu, ataihudumia familia yangu, ataihudumia jamii yangu. Lakini sasa mwisho wa siku hivyo vitu vyote unakuta unataka mafanikio ya haraka, mwisho wa siku yanakupeleka katika vitu ambavyo vitakuja, familia yako itakuja kulia kwa sababu yako, au mwingine anaingia kwenye hivyo vitu, familia italia kwa sababu yake, lakini mwingine anaanza kupatwa kama wenge wenge, yani hivyo, yani changamoto hizi za afya ya akili. Na uzuri leo tuko na mwanasaikolojia, yani leo tutaenda kufahamu vitu vingi sana juu ya mada yetu hii ya uchumi. I mean kwamba uchumi unatumika kama kigezo cha mahusiano. I mean kwamba uchumi unatumika kama kipimo cha upendo na uaminifu katika mahusiano. Usiondoke katika TV yako. Twende break, tukirudi tutaendelea.
Wakutegemea ila wewe Bwana wangu, Mungu wa milele. Jina langu ni Brian Christopher Chorobi, ni mtazamaji mzuri wa Efatha TV, hususan kipindi cha Hello World. Na kusisitiza na wewe ndugu yangu usiache kuangalia kipindi cha Hello World hapa hapa Efatha TV kinachoanza kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Karibu sana. Ni nani semeni akombo aye mwanadamu na kumshindia shetani.
Mtazamaji wa kipindi cha Domi, kama ilivyo ada tumerudi tena katika luninga yetu, na kwamba mada yetu ya leo kama nilivyokuambia, uchumi unatumika kama kipimo cha upendo na uaminifu katika mahusiano. Na hapa nimepata message kutoka kwa watazamaji ambao wanatutazama, vijana wenzetu. Mmoja anasema hivi. Okay. Tuanzie hapa. Mtu anayekupenda Ukiwa naye kwenye mahusiano atakuwa radhi kukupa pesa yake hata kama haujamuomba. Na ndipo ninakubali kuwa pesa ndiyo kipimo cha mahusiano, kwa sababu tunapitia changamoto mbalimbali na tunapitia changamoto mbalimbali na pesa ndiyo solution yake. Sasa upo kwenye mahusiano na mtu ambaye anatoa pesa zake direct, unakuwa na kipimo kuwa huyu mtu ndiye mtu sahihi kwangu kwa sababu anatoa alichonacho. Pia unakuwa kwenye mahusiano na mtu anayetoa mali yake, pesa. Hicho ndicho kipimo kikuu cha mahusiano, yaani ni hivi, nakupa hata kama hujamuomba. Huyu anaungana na Eva kwamba pesa ndiyo kila kitu, na anasema kwamba kuna wengine ambao wanatoa pesa bila kufanyaje, bila kumuomba. Mwingine anasema hivi, moja, kukupatia pesa au kukutimizia majukumu yake ni upendo tosha. Yaani mwanaume sio mpaka kupatie pesa, akikupa tu upendo basi kashamaliza, sio muhimu wewe kupewa pesa. Jamani, mnakubaliana naye kweli huyu? Anaelezea kusema kuwa pia mpaka unajua kuwa una uhitaji wa pesa ni anatakiwa kujua kuna muda unahitaji pesa bila wewe kumuomba. Sawa dada. Jamani, comments ziko nyingi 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 sana. Tunaona kwamba watu bado wako kwenye msimamo ule ule, wengine wanataka pesa kwenye mahusiano na wengine hawataki pesa. Lakini mimi ni washauri tu kama vijana wenzangu, unaweza ukawa na mtu mwenye pesa. Ndio kuna ule msemo wanasemaga kwamba ile ni memes of course, wanasemaga kwamba unaweza ukawa na mwanaume mwenye gari asikupandishe. Ni sawa sana mwanaume mwenye pesa na asikupe. Kwamba usiweke malengo sana kusema kwamba mimi nahitaji mwanaume mwenye pesa. Hapana. Wapo ambao hawana pesa lakini wana upendo wa dhati. Mimi naungana na yule mwingine ambao alisema kwamba upendo ni kiashiria tosha cha kitu kizuri katika mahusiano. Jamani, tusipende pesa, hatujui mtu kazipataje pataje hizo pesa, kafanyaje fanyaje hizo pesa kuzipata. Unataka kupanda kwenye gari ukae mbele, unajua hilo gari kalipataje? Au unajua wazazi wako wewe walianzaje chini huku mpaka wewe kupatikana na mpaka kuwa na maisha mazuri au kuwa na maisha hayo ya wastani. Huwezi jua mtu kapataje pataje hiyo pesa yake. Jamani, upendo ni kitu ambacho tosha kwenye mahusiano, vijana wenzangu. Mwana psychology yeye anasema kwamba au aongee mwenyewe. Ohe, kwa upande wako tunaenda kuhitimisha hapa kipindi chetu sasa. Wewe kwa upande wako ongea na vijana ambao wanasema kwamba wanaungana na wewe kwamba pesa ndo kila kitu.
Okay. Mimi sijasema kuwa pesa ni kila kitu, kama uliweza kuelewa maelezo yangu vizuri.
Okay. Basi mimi nimeelewa hivyo.
Okay, fine, it's okay.
Sawa.
Nilichokimaanisha hasa ni kwamba wewe una okay, mtu wako wa karibu ataonyesha vipi anakupenda. Kuna languages, kuna tusema lugha za mapenzi, kuna act of service, kuna emotional support, kuna mwingine anafanya, kuna vitu vingi na kuna kila mtu ana namna yake ambayo anapenda kuonyeshwa namna ambavyo anapendwa kutokana na namna alivyokuwa, namna jamii yake ilivyomuonyesha familia yake mapenzi ni kitu gani.
Okay. Okay.
Pesa ni means ya kutimiza yale mapenzi ambayo mtu ameweza kuyajenga. Kwa mfano, upo kwenye mahusiano na mwanaume wako, una shida ya 300,000, unaumwa, akija kwa akikubusu, bili italipwa.
Hapana.
Okay, thank you. Kwa hiyo yes, anaweza asiwe na hiyo pesa, lakini ukaribu wake atanunua vitu vidogo vidogo, atakuja na machungwa, atakuja na maepo, hiyo yote ni pesa, hata 200 pia ni pesa. Kwa hiyo pesa haipimi kipimo cha uaminifu kwenye mapenzi, lakini ina act as a namna ya kuonyesha mapenzi kwenye mahusiano yenu, kwa sababu mapenzi ni moyo wa mtu, kile kitu cha ndani ambacho kimeweza kuvutia na makubaliano yenu baada ya nyewe wawili kuvutiana kwenye maisha yenu.
Okay. Okay. Sawa.
Kwa hiyo wewe utaangalia yupo kwenye average ya namna gani, wewe unatamani mwanaume wako awe kwenye sehemu gani ya maisha.
Okay.
Tofauti utakuta mwanamke labda ana biashara, ana makampuni, anaweza kawa na mwanaume ambaye anaanza kuanzia chini automatically, hiyo it is impossible.
Ndio.
Anataka mwanaume ambaye yupo zaidi yake yupo juu yake. Umemaliza zako chuo, unakutana na mwanaume ambaye ana duka lake au ameshaanza biashara, automatically mtaalign, kwa sababu kuna namna ambavyo wewe utamuona yule ataweza kuniongoza, ameshafikia sehemu fulani ya maisha, ameshafikia hatua fulani ya maisha, sio kifedha tu, hata kiakili, kwa sababu hata kuwa na fedha utapita changamoto nyingi, utajifunza vitu vingi, automatically upeo wako utakuwa umefunguka sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu unaingia kwenye mahusiano mtu anasema okay, since mwanaume ni kiongozi na ni kichwa, maana yake atakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupambanua vitu vingi na kuweza kukuongoza vema, kwa sababu ameweza kupitia changamoto nyingi. Lakini wewe lazima uweze kutambua kutokana na hiyo kesi ambayo umenielekeza hapo, mimi kwa namna ambavyo nasikiliza mahubiri ya Mtumishi Mwingira, kuna Roho Mtakatifu juu yetu, kuna yule ambaye yupo ndani yetu.
Ndio.
Wa juu yetu yupo naye kwa kila mmoja, awe ameokoka au ambaye hajaokoka.
Hoja huko.
Ndio kuna huyo tunamuita kwamba unasikiliza, tunasema instincts, au mtu mwingine kwa watu wa mtaani wanasema machale yanacheza, unamjua sababu mtu sio mzuri, huyu mtu ni mbaya, lakini unapuuzia kutokana na ile tamaa ambayo ipo ndani ya nafsi yako, ambayo inafungua mlango wa kuweza kuleta maovu ndani yako.
Bye.
Kwa hiyo huyo dada, ile tamaa iliyokuwa ndani ya nafsi yake ndio ilifungua maovu ya kuweza kumpa nafasi yule dada kaka ambaye hayupo na Mungu kuweza kumtumia kwa namna yake.
Okay. Yeah.
Hakuweza kujua namna ya kuridhika na kile alichonacho na kuweza kutaka zaidi kwa namna ambayo sio nzuri, kwa sababu angetafuta namna ambayo anaenda kwenye mikesha kila siku, lakini hayupo karibu na Mungu.
Okay.
Kwa hiyo maana yake kuja kanisani kila siku haimaanishi upo karibu na Mungu, lakini nafsi yako au moyo wako, namna ambavyo ulivyo ndivyo ambavyo unakuvutia wewe mbele za Mungu.
Yes, of course. Okay.
Kwa hiyo kama vijana tujifunze kwamba tuwe karibu na Mungu, tukae tuweze kuwa na subira kwenye maisha, tukae tuweze kukubaliana na hali zetu za uchumi, za kihisia, za kitabia.
Okay.
Jua unataka nini, jua unataka kuendea kitu gani, jua namna ambavyo kitakufanya ufike kwenye hiyo sehemu.
Yes.
Unataka kuanza chini, unataka kuwa na hela, jua hizo hela unazipata kwa namna gani, kwa njia ambayo ni nzuri, kwa njia ambayo ni salama. Hata matajiri pia wana discipline na hela sana.
Ndio.
Unaweza kuwa mtu na tajiri hawezi kukupa hela ovyo, kwa sababu ile ni amefanyia kazi na ametoa jasho. Kwa hiyo lazima ataithamini kwa namna ambayo hata wewe hawezi kukuchukua just mwanamke uende ukaspend jasho lake ovyo. Hapana, atatafuta mwanamke ambaye ana discipline, atatafuta mwanamke ambaye mwenye hekima, atafuta mwanamke ambaye anajua nini cha kufanya kwenye maisha. Kwa hiyo utajiri pia na mwanaume mwenye hela inatofautiana definitions, kila mmoja ana perception yake.
Okay.
Unaweza kusema mwanaume mwenye hela lazima awe na range, mwingine sio lazima awe na range, anakuwa tu na ST lakini ana hela, lakini ana financial discipline ambayo anaweza kumfanya yeye akawa na vitu vingi ambavyo anavitaka kwenye maisha. Kwa hiyo jua unataka nini na pia fuata kile ambacho Mungu au Roho Mtakatifu anakuongoza ndani ya nafsi yako.
Okay. Anakuongoza.
Sikiliza nafsi yako, msikilize Mungu.
Okay. Okay. Wewe kwa upande wako unadhani kwamba uwazi wa kifedha kwenye mahusiano una umuhimu kiasi gani, kwamba mtu anaelezea kipato chake anachoingiza, maybe mshahara wake anaoingiza mwisho wa mwezi au hivyo?
Unazungumzia kwa boyfriend na girlfriend, unazungumzia kwa mume na mke.
Wote. Yaani hapa tunazungumzia kwa boyfriend na girlfriend kwa sababu hapa tunazungumzia mahusiano, hatujafika kwa sasa kwenye mke na mume.
Okay. Cha kwanza, angalia mtu uliye naye kwenye mahusiano ana akili gani ya kuweza kupambanua na kuelewa mambo, especially kwenye mambo ya finance.
Mambo. Okay.
Pili, nyewe wenyewe mtaangalia ni extent gani ambayo mnataka mahusiano yenu myatengeneze, kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kutengeneza mahusiano yake na ana mipaka yake, kwamba wewe ni girlfriend wangu, hautajua kipato changu labda mpaka ufike kwenye level ya uchumba, kwenye level ya mume.
Sawa. Okay. Na mke.
Tatu, jua baada ya hayo mahusiano huyo mtu atakuwa na impact gani kwenye maisha yako na ata improve vipi hiyo financial state yake, kwa sababu mwingine unaweza kumwambia your financial state akatake advantage akakurudisha nyuma kimaendeleo, na mwingine akaongeza chachu kwenye ile finance na kuweza kukuza kimaendeleo.
Okay.
Kwa hiyo tabia ya mpenzi wako, tabia ya girlfriend wako, tabia ya mtu uliye naye ndio itakufanya wewe uweze kuevaluate. Tutaweza kuongea kuhusu mambo ya finance, tutaweza kujadili kuhusu hivi vitu.
Kwa hiyo namna ambavyo mwenzako atapokea vile vitu ndio itakupa wewe go ahead ya kuweza kuelewa kwamba naweza nikadiscuss naye financial problem, naweza nikadiscuss naye financial solutions au mikakati ili tuweze kujiboresha sisi kama wapenzi.
Okay. Hapa kuna message nyingine ambayo imetumwa na kijana mwenzetu. Anasema kuwa iko hivi: kwa maisha ya sasa hivi vijana wengi tunakimbilia pesa na kusahau upendo wa kweli. After all, kuna baraka nyingi ambazo zimejificha kwenye upendo wa kweli, na ndio maana unaweza kumwona mtu yuko na hali ya chini sana, lakini akishapata lile pendo la kweli, milango ya baraka inafunguka na yeye anaanza kupata hela, I mean, kupata hela mara anajenga hivyo yani. Ila kwa wale wanaotanguliza pesa, especially wadada, unakuta wengi hawaolewi kwa sababu wako kwa ajili ya pesa na sio upendo. Okay? So kila mtu I mean, sio kila kitu kinatakiwa kiwe katika kiasi. Usipende pesa sana kwa sababu mnapoteza uaminifu na upendo wa kweli. Amemalizia na kusema hivyo. Lakini hapa tunaona kwamba kuna baadhi ya athari ambazo zinawakuta wadada ambao wana kwenye mahusiano wanaekeza kusema kwamba mimi napenda hela kwenye mahusiano. Of course umesema hela ni kitu cha muhimu sana. Yaani hata ikiwa 50 ni hela, si ndivyo? Okay. Athari ambayo mimi naona ya kwanza ambayo itawakumba wadada ambao wanasema kwamba pesa ndo kila kitu. Sawa, pesa ni kila kitu, hatujakataa, lakini wewe ni namna gani hiyo pesa unaitamani, yani unaitumia au unaitamani uwe nayo katika hayo mahusiano. Athari ya kwanza ni kutoelewana kwa kipekee, yani nyinyi wawili, wewe na boyfriend wako au wewe na mchumba wako, kwa sababu hapa tujafikia kwenye sekta ya naniliu ya ndoa au kuzungumzia ndoa. Hapa tunazungumzia mahusiano, na hapa tunaona kwamba kutoelewana. Unaweza ukawa na mwanaume ambaye atakudanganya. Cha kwanza kwanza kuna kitu kinaitwa uongo. Mwingine atakudanganya, mimi nina maisha, nina kampuni, nina nini, nina kila kitu. Ukaingia kwenye mkumbo kutokana na nini? Tayari ushaamini kwamba ameniambia nina pesa, nina kila kitu. Mwisho wa siku unaingia naye kwenye mahusiano, unakuta hivyo vitu hana. Mwingine anakudanganya, mimi naishi maisha mazuri, kwetu si kuna nini hivi na hivi. Mdada kutokana na maneno ambayo amekulaghai, unaingia kwenye I mean, unaingia kwenye mahusiano na huyo mwanaume, alafu mwisho wa siku unakuta hivyo vitu havipo. Ndipo hapo ndipo unakuta kuna kuto kuelewana nyinyi wenyewe. Kwa nini ulinidanganya? Kwa nini hivi na hivi? Au mwingine anaweza akakwambia mimi sina pesa, wewe ukawa unataka pesa, yani unamkubali, sasa nitafanyaje? Bora niwe naye tu hivyo hivyo. Hapana. Athari ya kwanza, kuto kuelewana kwa nyinyi wenyewe. Kitu kingine ni kwamba migogoro ya mara kwa mara. Yaani mara kwa mara nyinyi mnagombana. Kitu kidogo mwanamke unaanza kukichukulia kwa upana au mwanaume anaanza kukichukulia kwa upana kutokana na nini? Wewe umewekeza, yani wewe akili yako iko tayari kwenye hela. Yaani wewe na hela ni hivi. Yaani chochote ambacho mwanaume atakachosema wewe unaona kwamba kama anapiga mbuzi gitaa. Jamani, tusiwe hivyo. Kama tumeamua kukubaliana kwamba pesa ni kila kitu, mimi mwenyewe nazipenda, sikatai, lakini je, hao watu ambao tuko nao kwenye mahusiano wana huo uwezo ambao wewe unatamani uwe, I mean upate, au hiyo pesa ambayo wewe kila muda unatamani uipate. Kuna mwingine hana hiyo pesa ya kukupa, lakini atakupa upendo wa dhati kama mtu anavyosema, I mean kijana mwenzetu alivyotuma message. Lakini mwingine anayo hiyo hela lakini hawezi akakupa wewe kutokana na nini? Mwanasaikolojia amezungumzia kuna kitu kinaitwa tabia. Unakuwa na mahusiano na mtu, lazima ujue tabia yake, undani wake, maisha yake, chimbuko lake limeanzaje anzaje mpaka leo hiyo yeye amefikia hapo. Na tunaona sasa ukishajua hivi vyote, tunakuja kuzungumzia kuhusu nini? Hizo hela sasa, hela amezipataje pataje? Lakini pia kitu kingine ni kupoteza heshima na uaminifu. Yaani kwenye hayo mahusiano nyinyi wawili kama hamtokubaliana chochote kwenye hayo mahusiano, hakuna hata heshima ambayo itakuwepo kati yenu wala uaminifu wa aina yoyote, kwa sababu muda wote wewe utakuwa unamdharau mwenzako kutokana hana uwezo au kutokana hana kazi ya maana au kutokana na kitu ambacho wewe unaona Bwana mie wataniambia nini bwana? Tayari hapo mwanamke labda una elimu yako au mwanaume una kazi yako nzuri, unaanza kuto kumheshimu mwenzako. Jamani, haya maisha ya sasa sio ya kusema kwamba mimi namtaka mtu ambaye sijui mwenye hela, si mtu mwenye nini, au mtu ambaye atanipenda au atafanya. Hapana jamani, kitu ambacho ni cha muhimu katika haya yote ambayo tumezungumzia ni upendo. Upendo, ukishakuwa na upendo na mwenzako ndipo ambapo huo upendo ndo zitaleta hata hela katika haya maisha ya sasa. Na kitu kingine mimi ninachotaka kuwasihi vijana wenzangu ni kwamba katika haya yote ambayo tumezungumzia, kitu cha muhimu ni kwamba muombe Roho Mtakatifu akuongoze. Mtu sahihi kwako ni nani? Nani ambaye atakuletea kwamba huyu ndiye chaguo lako? Tunakutana na vitu vingi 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 sana, changamoto nyingi. Unakuta mwingine hakutani na hizo changamoto, anakutana na maisha mazuri, lakini ndani ya hayo maisha mazuri kuna vile vitu ambavyo vinampelekea kukosa upendo, kukosa ile amani ya moyo. Lakini ukishamwambia Roho Mtakatifu kile ambacho unatamani au unahitaji kwenye maisha yako, mimi na imani yeye atakuongoza, atakuonyesha kwamba huyu ndiye sahihi au huyu sio sahihi. Lakini pia tamani kuwa na nguvu ya Mungu. Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira Jumapili alizungumzia juu ya nguvu ya Mungu. Ukiwa na nguvu ya Mungu kwanza unakubalika mahali popote, lakini pia ukiwa na nguvu yake, I mean kwamba kila unachokifanya kinakuwa rahisi, na ndio maana amesema kwamba ni ngumu lakini inawezekana. Sasa kwa kuhitimisha, Eva, unaweza ukaongea na vijana ambao wanakutazama wakati huu kupitia Efatha TV juu ya hii mada yetu kwamba uchumi I mean kwamba uchumi unatumika kama kipimo cha upendo na uaminifu katika mahusiano. Una lolote la kuambia vijana?
Cha mwisho cha kuambia vijana ni kwamba jua unataka nini kwenye mahusiano, kwenye maisha, kwenye kila kitu.
Okay. Safi.
Kila mmoja na priority zake. Anaweza akasema mwingine anaamini kwamba uchumi ndo utakaoleta uaminifu, mwingine asiamini kwamba uchumi ndo unaleta uaminifu, kutokana na namna ambavyo wewe una perceive upendo kwa namna yako wewe mwenyewe. Kitu kingine, kuwa na kiasi. Hamna kila mtu, kila kitu lazima kiwe na kiasi kwenye maisha.
Ndio.
Upendo wa kitu lazima uwe na kiasi, kwa sababu usipokuwa na kiasi utakufanya sasa ufanye vitu ambavyo sio vizuri, ambavyo vitakuumiza wewe nafsi yako na vitakuumiza amani ya moyo wako na vitakuweka mbali na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo kuwa na kiasi cha matamanio ya hela kwa vijana wa kike na wa kiume, kuwa na kiasi cha kila kitu ili uweze kuwa na boundaries za kuweza kujua kwamba hiki na mipaka yake ni hapa, hiki na mipaka yake ni hapa. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu, Roho Mtakatifu atuweze kutuongoza. Msikilize Roho Mtakatifu, maana anaongea na sisi kila siku, uwe umeokoka uwe hujaokoka.
Okay. Hujaokoka.
Lakini cha kusisitizia, tuwe na kiasi kwenye kila kitu
Kile kitu ambacho tunafanya.
tunakitaka, tunakipenda, tunakitamani, lazima uwe na kiasi.
Okay.
Ukiwa na kiasi utaweza kuwa na control ya kile ambacho unakitamani kufanya.
Okay, sawa. Mtazamaji wa kipindi hiki cha Domi, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu cha Domi, na kipindi hiki ni mahususi kwa ajili yako wewe kijana ambaye unanitazama, na mada yetu ilikuwa ni uchumi unatumika kama kipimo cha upendo na uaminifu katika mahusiano. Tumezungumzia sababu nyingi sana hapa ambazo zinaweza zikamsababisha mtu kutamani pesa kuliko mahusiano, lakini pia tukaona ni athari gani ambazo zinamkumba kijana ambaye yeye anatamani kuwa na mwanaume ambaye ana uwezo mkubwa. Lakini pia tukawa na mada hapa ya tumeijadili mada sawa sawa na mwanasaikolojia, na tumeona ni namna gani ambavyo mwanasaikolojia amehitimisha. Amesema kwamba kwa kila kitu ambacho nakifanya uwe na kiasi. Na mimi nahitimisha kuwa katika maisha yako wewe kama kijana ambaye unatutazama wakati huu kupitia kipindi hiki cha Domi, na mada yetu hii ilikuwa inazungumzia uchumi, muombe Roho Mtakatifu akuongoze. Yeye ndiye anaonyesha mtu huyu ni sahihi au huyu siye sahihi. Tamani kuwa na nguvu ya Mungu ndani yako. Ukishakuwa na nguvu ya Mungu, basi kila kitu kinawezekana kwenye maisha yako. Unaweza ukakutana na mtu mbaya na Mungu akakuonyesha kwamba huyu ni mbaya, huyu hakufai. Nenda sehemu nyingine, kafanye vitu vingine au ingia kwenye mahusiano mengine ambayo yatakupa furaha, lakini pia yataleta utukufu Kwa Mungu. Lakini cha kuhitimisha ni kwamba kwa wale ambao wamemkubali Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni kwamba wokovu ni zawadi ambayo Mungu amekupa wewe mwana Efata, au ambaye unatazama sio mwana Efata, uko nje ya Efata, tamani kuokoka, kwa sababu ukishakuwa na ule uokovu ni zawadi tosha ambayo Mungu amekupa wewe, lakini sio wewe tu. Hiyo zawadi itaenda hata kwenye familia yako, lakini pia hata kwenye kizazi chako kijacho. Ukishampokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi mimi naamini kila kitu ambacho wewe kilikuwa haukiwezi kitawezekana kwa jina la Mungu ambaye yeye ndiye anafanya kila jambo ambalo linatokea hapa katika hii dunia. Mimi nipenda kukuambia kwamba mtazamaji wa Days of My Youth Domi, ni kwamba kubali kuwa wewe ndiye ambaye utaongoza maisha yako kama kijana leo na kesho. Familia yako itakutegemea wewe, lakini pia kizazi chako kitakuja kitakutegemea wewe. Mimi nahitimisha kwa kusema hivyo, sina la ziada. Jina langu naitwa Vace Edward. Nilikuwa humu ndani na mwanasaikolojia Eva, ametueleza ni namna gani vijana tuishi, lakini yeye amesisitiza jamani, tuwe na kiasi katika kila kitu ambacho sisi tunafanya. Mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Vace Edward. Tukutane tena siku nyingine na wakati mwingine kama sasa. Bye bye, nakupenda. Mwah.